Karibu tena katika zile taarifa ambazo naendelea kukusanua na kukusogezea hususan katika gurudumu la kimichezo. Endelea kuungana nasi sako kwa bako, nami nikiendelea kukujuza leo ya kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukinifollow itapendeza zaidi. Kubwa zaidi ni Simba inafanya mambo yake kimya kimya, wameanza mikakati mizito ya kusuka kikosi kipya cha msimu ujao kwa kuangalia eneo moja baada ya jingine. Ni katika kutekeleza hilo, Extra Online TV limebaini kwamba wametoa kazi maalum kwa wataalam kuhakikisha wanapata mafundi kwenye maeneo hayo ndani ya muda na bila papara. Wameanza na beki. Chanzo cha uhakika ndani ya Simba kimeeleza kwamba kuwa viongozi wametoa kazi kwa mmoja wa mawakala maarufu anayefanya kazi kwa karibu na wachezaji wa Morocco na DRC Congo ili awapatie jembe lingine kali kama Henock Inonga Baka anayeupiga mwingi kwa sasa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tathmini ya kiufundi ambayo amekabidhiwa na makocha kwa uongozi ni kwamba mabeki watatu tu ndio wenye angalau uhakika wa kusalia Simba msimu ujao ambao ni Henock Inonga, Joash Onyango pamoja na Kennedy Juma. Lakini Simba inataka kumwongeza fundi mmoja mpya ambaye atakamilisha pea mbili za mabeki wa kati. Habari zinasema kwamba Simba umepania kumaliza kabisa tatizo la cross, faulu pamoja na mipira ya juu linalosumbua mara kadhaa kwenye mechi za kimataifa. Ndiyo maana wamekubaliana kutumia kiasi kikubwa cha fedha kwenye nafasi hiyo ya ulinzi. Simba inapiga hesabu kimya kimya za kuachana na mkongwe Pascal Wawa ambaye hivi karibuni amekuwa akikosa nafasi ya kuanza mara kwa mara akizidiwa na ubora wa Inonga pamoja na Joash Onyango ambao wamekuwa wakiwa chaguo la kwanza, ingawa bado kocha Pablo Franco amesisitiza kutaka mbadala wao imara zaidi. Hata hivyo, mkataba wa Onyango ambaye ni Mkenya na Simba unafikia tamati mwisho wa msimu huu na tayari uhakika mabosi wa Wekundu Msimbazi Simba hao wameanza kufanya mazungumzo naye ili abaki kwa miaka mingine miwili zaidi, ingawa inadaiwa anataka mshahara mnono ambao baadhi ya viongozi wameguna, lakini hawajafanya uamuzi wa mwisho zaidi. Mabosi wa Simba wanaona Onyango ameanza kuelewana vizuri na Inonga, lakini endapo hawatapata mtu mwingine bora wa kuwapa presha ya nafasi wanaweza kupungua ubora zaidi kutokana na kutopata changamoto mpya sambamba na muda wa kupumzika. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Salim Abdalla Try Again alizungumza nasi hivi karibuni na kusema kwamba wataisuka Simba mpya na inaweza kuwa na sura mpya zisizozidi 4 za maana. Kocha wa RS Berkane Florent Ibenge ambaye ana urafiki na baadhi ya mabosi wa Simba amethibitisha kwamba anafahamu Simba iko sokoni inatafuta beki wa kati, na kwenye pitapita zake sokoni mmoja wa wachezaji au kati na ya wale ambao wanawataka mawakala wa Berkane anayefanya kazi hiyo amewadokizia hilo. Nadhani wanaoona mabeki wao hawaruki vizuri, lakini kuna baadhi wanaona hawastahili kuwa nao kwa msimu ujao. Mimi sijawajua, alisema hivyo Ibenge ambaye amehusika kwa asilimia kubwa kuleta wachezaji wakubwa wa DR Congo wanaotamba nchini kwa sasa akiwemo Fiston Mayele. Unapokuwa na malengo makubwa katika mashindano haya ya Afrika, kuna aina ya ubora wa wachezaji unaohitaji. Unajua Simba ni timu nzuri, ina wachezaji wenye ubora, lakini kama wanataka kujisuka zaidi lazima wapate mabeki bora zaidi, aliweza kuzungumza Ibenge ambaye ni kocha zamani wa AS Vita ambaye mara zote ameshindwa kuifunga Simba kimataifa ndani ya uwanja wa Mkapa. Simba imepania kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho msimu huu na weekend hii itakipiga na USGN Gendarmerie kuwania kufuzu hatua ya robo fainali katika michuano hii. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.